Mtu asiyeomba ni tafsiri ya mtu ambaye anaamini katika uwezo wake mwenyewe. Na wengine mmepewa vimishahara huko vimilioni moja moja, vimilioni mbili, vilaki tano. Huo ni sababu ya kuomba. Na ndio maana watu wengi ni waombaji wazuri sana wakiwa wanapita mahali pagumu. Hawana chakula, wanakumbuka kufunga. Kwanza wanapunguza bajeti. Una kiburi cha kutokuomba kwa sababu kuna confidence unayo mahali. Maombi kwangu yamekuwa ni changamoto, sio changamoto. Kuna kiburi unacho mahali. Ukiangalia mume wako yuko pembeni namna hiyo unasema I'm fine. Ngoja mwanaume nikwambie, kuna ataki unaweza kukutana nayo ikakuputisha kila ulicho nacho. Kuna watu wako hapo walikuwa mabilionea, sasa hivi wako wana sifuri, hawajui wafanye nini, hawajui waanzie wapi. Nikwambie, epuka hicho kiburi kinachokuzuia kuomba. It is not because you are busy, no. Maisha ya maombi ni tafsiri ya kwamba unajua nguvu zako zina ukomo. Mtu asiyejihusisha katika maombi ni tafsiri ya mtu ambaye anatumaini nguvu zake mwenyewe. Kuna mahali amefika akikaa ana comfort. Na ndio maana muombe sana Mungu baraka anazokuachilia kwenye maisha yako zisikusahaulishe wajibu wako. Maanake moja kati ya kitu ambacho uwe na uhakika kinaweza kuvaa haraka baada ya mpenyo na baraka, ni rahisi sana kumsahau Mungu. Mimi nafahamu watu ambao walikuwa hawana kitu chochote, walikuwa wanalala huko kanisani. Unamkuta analala kwenye viti, anamtafuta Mungu usiku na mchana, anang'atwa na mbu. Ngoja Mungu akuinue kidogo. Muombezi ni mtu anayejua ya kwamba nategemea kwa Mungu peke yake, nje yake sijioni mimi mwenyewe. Kama unasoma soma unavyoweza, kama unafanya biashara fanya, lakini lazima ujue kuna mahali haiwezekani mpaka uwe na nguvu inayokusukuma. Is until you have an extraordinary power that can assist you. Hujasoma maandiko anasema nini? Namna hii haitoki. Hata kama una elimu haitoki. Namna hii haiwezekani. Hata kama una cheo haiwezekani. Hujakutana na watu ambao wana connection hadi ya na unaweza ukaona na connection ya rais, waziri mkuu, kila mtu, lakini hakuna anayekukumbuka. Sema namna hii haitoki. Hata kama una elimu haitoki. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani wewe jua ya kwamba maisha ya maombi ni tafsiri ya mkwamo wa nguvu zako, kwamba mimi nina mwisho na mwisho wangu ndio nauhitaji msaada wa Mungu. Ni mrembo kweli, lakini hata Esther pamoja na urembo wake alisema nahitaji upako.